Nataka nikutie moyo, usikate tamaa na kuogopa juu ya watesi wako. Daudi alikuwa mchunga kondoo katika familia ya mzee Yese, lakini wakati ulipofika, huyu Daudi akawa mfalume. Ahadi za Mungu ni za kweli, hajawahi kusema uongo. Kama wengine wanaendesha magari, ipo siku nawe utaendesha lako. Kama wengine wamejenga nyumba, ipo siku nawe utajenga yako. Kama wengine wamepata watoto, ipo siku nawe utapata wako. Kama wengine wamefunga ndoa, ipo siku nawe utafunga yako. Kama wengine wamepata ajira, ipo siku nawe utaajiriwa. Usijidharau jinsi ulivyo wewe, yeye Mungu ana kusudi na wewe. Jua leo Mungu atakuheshimisha, atakuketisha pamoja na wakuu. Kusudi la Mungu kwako ndugu ni kubwa kubwa sana, asiyefikiriwa na kuzaniwa leo, Mungu atamuheshimisha. Usikate tamaa, Mungu yupo pamoja na wewe. Na wewe jiona umekubaliwa na Mungu, wakati wa kuinuliwa ni sasa. Usife moyo, kikubwa linda imani yako tu, usitoke machoni pa Mungu. Baraka zinakuja toka kwa Bwana, vuta subira zaja kwako, hata wakikudharau baraka ipo, hata wakikutukana baraka ipo.